Ndugu mgeni rasmi na mjumbe wa kamati kuu, kama nilivyotambulishwa, mimi ni mbunge nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya, na kizuri zaidi mheshimiwa, mimi ni zao la upinzani kwa maana ya Chadema, lakini leo mnaniona niko na kijana. Ndugu zangu wa Kojani, ndugu yenu, mtoto wenu Chande, mheshimiwa mbunge na mjumbe sasa wa kamati kuu, amenivua kutoka upinzani na kunileta CCM. Ndugu yangu huyu, utendaji wake wa kazi, yeye safi kabisa. Yeye pamoja na Mheshimiwa Rais wamefanya kazi kubwa sana miaka yao hii mitano, na mimi kama mbishi niliyekuwa natasumbua mkoa wa Mbeya na hata Tanzania nzima, nimenyoosha mikono. Ifikapo tarehe 27 mwezi huu wa 6, bunge linavyoisha saa 5 kamili dot, ninahamia Chama cha Mapinduzi. Nitazunguka nchi nzima kuwaeleza ndugu zangu ambao tulikuwa tunafikiri tuko sahihi kwamba ndugu zangu tuliokuwa tunayasema sasa anatendewa kazi, na aliyetuvua na aliyenibembeleza sana ni kaka yangu mbunge wa jimbo hili la Kojani, Mheshimiwa Chande. Ninakushukuru sana kunitoa matongotongo na kuiona CCM inaweza, na sasa nitajiunga nanyi tarehe 27 mwezi huu wa 6 saa 5 kamili. Jamani, mimi nahamia CCM, mimi nakuwa mtu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wanawake, nipende kuambia kwamba wanawake wakipewa dhamana, wanawake wakipewa uwezo wa kuzungumza au uwezo wa kuongea, uwezo wa kuongoza, wanawake tunaweza. Toka tupate uhuru hatujawahi kuwa na mwanamke rais, lakini tumeona kwa miaka 4, ijapokuwa ilikuwa ni kwa bahati mbaya ndugu yetu alitutoka, mama aliposhika nchi, sote ni mashahidi, tunaona jinsi gani uaminifu wa wanawake katika kuleta maendeleo. Leo hii tuna katibu mkuu mtendaji hapa Zanzibar mwanamke, tunaona jinsi gani kazi inakwenda ndugu zangu. Hivyo basi, ifikapo mwezi wa 10, wanawake wenzangu pamoja na wanaume, ninaomba kula zetu za ndio tupeleke kwa mwanamke mwenzetu ambaye tayari ameonyesha kazi kubwa sana kwa miaka hii 4, tumpe ridhaa tena aweze kutusogeza mpaka 30. Mnasemaje wanawake? Vijana, vijana mpo? Vijana msimwache Chande, hakikisheni jimbo hili analishikilia, tunampa dhamana mpaka ifikapo 2030. Tuone jinsi gani ameleta maendeleo na alivyoleta basi ayaendeleze.